Ebana, hapa katikati imekuwepo trend ya wasanii wakubwa, most especially kutoka hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kununua magari ya thamani, lakini pengine tunaona trend sasa inahamia kwenye private jet.
Ya, hiki ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kimsingi kinaonesha jinsi gani ambavyo sasa tunatoka kwenye level moja kwenda level nyingine.
Ndio.
Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho kinaonesha kabisa kwamba music industry inalipa kwa sasa na kwamba inazidi hata kuvuta watu wengi zaidi waweze kuingia.
Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Mara ya kwanza watu waliona kama vile ni maigizo na watu waliona kama kwamba watu hao wawili wanatania. Mmoja kati yao tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ndo mtu wa kwanza ambaye ndoto yake mpaka leo, ila bado hatujaona chochote ambacho ameweza kukifanya.
Ndio. Ndio.
Sasa this time around tumeweza kuona upande wa pili tena umekuja kivingine. Kwa hiyo nafikiri hii yote inaletwa na mabadiliko pamoja na maendeleo ya mziki wetu.
Ndio, ndio. Na hii imekuwa ni furaha kubwa kwa watu tofauti tofauti. Tunafahamu kabisa msanii mkubwa kama Harmonize akiwa amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, kuna watu wengi nyuma yake wanakuwa wanamtegemea yeye.
Mm. Yeah, ndio.
Nyuma yake tunajua kuna madancers, kuna ma choreographer, kuna ma photographers, kuna ma videographers, lakini pia kuna mameneja, kuna waandaaji wa show.
Mm.
Watu kibao wanakuwa wanamtegemea. Kwa hiyo ambapo ukimuona msanii mkubwa kama huyo amefanikiwa, ujue kwamba anaenda kutanua kwanza wigo wa ajira.
Ndio.
Kwanza tunaweza tukasema anaunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anazidi kuupiga mwingi, ambaye pia anakuambia kwamba kazi iendelee kutokana kwamba anatoa ajira kwa vijana tofauti tofauti, lakini pia anakuwa anatengeneza mianya ya kulipa kodi tofauti tofauti ndani ya serikali ambazo kesho na kesho kutwa ndizo zinazokuja kutengeneza madarasa, zinazokuja kutengeneza madawati na vitu fulani ya afya na vitu fulani vya msingi.
Ndio. Yeah. Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho Harmonize ameweza kukifanya, pengine anastahili pongezi kuwa ni msanii wa kwanza kuweza kuingia na usafiri wa type hii.
Yeah, kiukweli kabisa Harmonize anastahili pongezi.
Mm. Ndio.
Yeah, kwa sababu ni jambo kubwa ambalo ameweza kulifanya na inawezekana ikawa ndo Mtanzania wa kwanza kama sikosei, kwa sababu hatujawahi kuona mtu ambaye ni Mtanzania lakini ana own ndege ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania.
Ndio. Ndio, ndio.
Tofauti na mashirika mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyaona akifanya shughuli za usafirishaji.
Yeah.
Sasa kuwa mtu wa kwanza kuweza kuileta Bongo inakuwa ni kitu kikubwa na kwamba unahitaji kupongezwa sana, kwa sababu kwanza tu sio tu umenunua wewe, lakini pia utaendelea pia kuchangia pato la taifa kama kodi na vitu kama hizo vingine.
Mm. Yeah. Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo ni kumpongeza Harmonize, lakini pia tuombe vijana wetu ambao wameingia kwenye hii game wazidi kufanya vizuri na wafike kule ambako kama kina Harmonize wanafika. Next tunafahamu kwamba Diamond Platnumz naye anayo ndoto hiyo na kwamba aliahidi kwamba nadhani mwaka huu kama sikosei alisema mwaka huu hawezi kuisha atakuwa ameshaingiza naye chuma yake nyingine.
Ndio. Pengine ya mwaka huu aliahidi mwaka huu. Chuma ya.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwenye mziki kushindana, hususan sana kwenye masuala kama ya uwekezaji, kitu ambacho wasanii wetu, wasanii wengine kutoka nchi zingine ndio wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu na ndio kimekuwa kikiwapa thamani na kuonekana kwamba ni wasanii ambao wana mpunga wa kutosha, kitu ambacho watu wamekuwa wakiangalia zaidi na mpaka unakuta wamekuwa mentioned kwenye magazeti kama na nini mbalimbali kama Forbes.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ma Forbes huko, yeah.
Ya, unaona ni kitu gani ambacho kinawafanya waweze kuwa mentioned kule ni kama property ambazo wana own tofauti na pesa ambao wanakuwa nayo mfukoni.
Ndio, ndio.
Sasa tunaona kabisa wasanii wetu pia wanaelekea kwenye direction hiyo, kwa hiyo tutegemee kuwaona pia nao siku zijazo kama kina Davido ambao wanakuwa mentioned kwenye majarida kama yale ya Forbes na vitu vingine vikubwa mbalimbali duniani.
Ndio, ndio. Ya. Tutegemee kuona hivyo, na kikubwa kama wewe umesema kwamba tutegemee kuwaona wanamenshiniwa huko ma Forbes na sehemu tofauti tofauti, huenda pengine ikawa inazidi kuwatengenezea hata majina na watu ambao hawafahamu pengine kwenye muziki wakawafahamu kwenye upande wa biashara zao ambazo wamekuwa wanazifanya, lakini pia vile vitu ambavyo wamekuwa wakivimiliki.
Ndio.
Kipindi ambacho Diamond Platnumz anazungumzia issue ya yeye kama yeye kuja kununua private jet, moja kati ya point ambayo aliweza kuisema ni kwamba safari za ndege zimekuwa zinawakosti sana timu yake, kwa maana ya timu ya WCB Wasafi.
Mm. Mm.
Tunajua wamekuwa wanasafiri sana kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo kwenda labda UK kwenda USA kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zao tofauti tofauti za kimuziki. Wanasema zinakuwa zinawakosti mpaka takriban bilioni 3 kwa mwaka, kitu ambacho si kitu cha kawaida.
Yeah, ndio.
Na kwa hiyo endapo labda Harmonize naye pia ambavyo ameweza kufanya hivi, atakuwa amesave baadhi ya pesa ambazo amekuwa anazitumia kwenye safari zake.
Mm.
Tunajua last time mwaka jana alikuwa na tour yake ya kimuziki ambayo ilifahamika kama Harmonize Road Tour, ambayo ilimfanyia aweze kuzungukia majiji tofauti tofauti ya Marekani.
Yeah.
Mwaka huu tunaona Tour ya high school tour imeshaanza, Afro East Carnival zinafanyika. Tumeona this time around ameanzia UTURUKI, ataenda Congo. Kwa hiyo pengine itakuwa inamrahisishia safari zake, lakini pia itakuwa inamfanya yeye aweze kusave ile hela ambayo alikuwa anaitumia, na pia atakuwa anaikodi pia kama ambavyo Diamond Platnumz alisema.
Yeah, nafikiri kitu kikubwa ni kwamba inabidi tu pia wasiweze kuzitumia kama kibiashara zaidi, kama vile kuweza kuzikodisha ili ziweze kufanya shughuli nyingine zaidi, kitu ambacho Diamond Platnumz alizungumzia.
Ndio. Yeah.
Kitendo cha yeye mwenyewe kuitumia ile ndege kila safari zake bila kuikodisha kwa watu wengine ni kama anatumia pesa vibaya, kwa sababu tunajua mpunga ambao unatembea kwenye hususan kwenye upande wa mafuta ni tofauti na ile cost ambayo utakuwa umeshare kulipia kusafiri na ndege zingine ambazo ni za business.
Ndio. Ndio. Ah. Yeah.
Sasa kikubwa kama ambavyo aliweza kukisema Diamond Platnumz, sio tu kwa ajili yake mwenyewe, lakini pia atakuwa akikodisha kitu ambacho itakuwa inaingiza pia pesa kwa upande mwingine.
Ndio.
Jambo ambalo kimsingi ni zuri na litaweza kuifanya hata ionekane na thamani pia, lakini pia ni kurudisha kwa jamii, kwa sababu pia ukiacha pia hata wanajamii waweze kuitumia, lakini ukawekea bei reasonable inakuwa ni kitu ambacho kimsingi kinaeleweka.
Yeah. Ni kizuri ya.
Yeah, kwa hiyo Harmonize kuwa wa kwanza, nafikiri anahitaji pongezi, lakini pia inaweza ikawa imechochewa na mwanadada Kajala, kwa sababu tunafahamu Kajala ni mtu ambaye amekuwa akipenda vitu vizuri vizuri kama ambavyo Harmonize mwenyewe amesha kuthibitisha.
Yeah. Kajala Frida eh. Ndio.
Tuliona alisema gari ya ndoto yake ni Range na akaweza kutimiza yale.
Ni range ya takriban milioni 100.
Kwa hiyo huwezi kujua, inawezekana hata pia mzee mzima Harmonize kuweza kurudi ghafla tu hivi na chopa kutoka UTURUKI, maana yake ni kwamba management yake ambayo kwa sasa inasimamiwa na mwanadada Kajala inawezekana ikawa imeamua na kitu ambacho kilikuwa kimewekwa kwenye mipango.
Ndio. Pengine kunavyo namna ambavyo Kajala ndiye mtu ambaye ameweza kuchagiza swala hili. Tunafahamu Harmonize amekusanya pesa nyingi hapa katikati, especially kwenye mauzo ya digital platform. Tuliona last time ndiye msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye Spotify, lakini pia na tunajua kwamba Harmonize kwenye YouTube pia hakuwa na channel ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3, si kitu kidogo.
Yeah, ndio.
Na bana, wasanii ni wachache ambao wana milioni 3 hapa Afrika, wanahesabika kuanzia milioni 3 kwenda mbele. Ni wasanii ambao wanahesabika. Kwa hiyo kuona Harmonize ipo kwenye list ya wasanii tayari anatengeneza mpunga mrefu huko YouTube na sehemu tofauti tofauti, lakini pia shows zake ambazo amekuwa akizifanya. Tuliona last time akifanya Afro East Carnival ambayo ilifanyika Tabata shule siku ya tarehe 4 na tarehe 5 ilikuwa ni Machi ya mwaka 2022. Pia ni moja kati ya tamasha ambalo limekuwa linajaza sana.
Yeah.
Tuliona last time pia amesign endorsement deals na Sick Viala. Ni watu ambao wanajihusisha na kuweza kustream performance live. Kwa hiyo performance zake zote zimekuwa zinaenda live kule Sick Viala. Hiki ni kitu kikubwa kutoka kwa mtu mzima Jeshi. Tunamtakia kila la heri. Neno la mwisho kwa Jeshi.
Neno la mwisho kwa Jeshi ni kwamba sisi tunampongeza kwa kile ambacho ameweza kukifanya, na tunachoshauri ni kwamba aendelee kukaza na afanye mziki mzuri kama ambavyo amewahi kutuahidi, kwa sababu sasa hivi kichwa chake alishasema kimetulia, na kwa tunategemea mambo makubwa, lakini pia tunamtegemea mwanadada Kajala aweze kumvusha pale ambapo Harmonize anapataka.
Ndio. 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 We got no more words to say, but I can say do thank you for each and everything. Naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
Sign out.